Sala ni muhimu. Sala zinatufanya tu balance, Waingereza wanasema kubalance. Kama nilikuwa nimeinama inama hivi nitainuka, nitakuwa vizuri. Sala, katika sala hiyo kuna tafakari, kuna muda ule wa sala zangu binafsi, kuna sala za jumuiya, na vile vile katika sala kuna matendo vile vile ya jumuiya. Saa hizi ni chakula cha mchana, tuko wote na wenzangu. Saa hizi ni muda wa kazi, kazi za mikono. Vyote hivi vinatubalance ili tuwe sawa katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaambiwa kudumu katika sala. Ndio la kwanza ambalo analieleza katika mfano wa rafiki yule ambaye yuko ndani anaambiwa naomba unisaidie nini nini, lakini hataki kutoka. Tumefunga nini nini, lakini mwisho anasema huyu amezidi huyu. Na kudumu katika sala. Na chakula chetu kama watawa ni sala. Hizi sala zinatusaidia sisi. Ndio maana tunasema tunaanza maisha yetu kwa misa takatifu asubuhi, tutatakatifuza siku hiyo. Mchana vile vile tunasema malaika Bwana neno nini baada ya sala zile za mchana, na tunamaliza siku yetu kwa sala za usiku, tunaenda kulala tafakari tumefanya nini. Kwa ni muhimu sala. Na ndio maana Yesu anapotumia wanasema kwamba Waingereza wanasema imperative language, au wanasema command hizi: omba utapata, tafuta, omba utapewa, tafuta utapata, bisha hodi utapata, utafunguliwa. Haya yana maana kwetu kutokana na unyenyekevu tulio nao. Unyenyekevu kwamba tunajitambua, tunahitaji mwongozo, tunahitaji nguvu ya Mungu, tunamhitaji Mungu atusaidie. Kwa sababu hiyo tutaomba, tutatafuta, tutabisha hodi kwake. Lakini mtu mwenye kiburi, mtu mwenye majivuno, sasa omba, mimi nimejitosheleza, si nimenunua vyote hivi, nina pesa mimi, nahitaji nini huku? Hamna, niombe nini mimi? Wanaoomba ni wale ambao hawana. Mimi nasema nahitaji neema za Mungu. Maisha yangu haya kama binadamu siwezi. Nahitaji neema za Mungu niweze kwenda mbele. Lazima niombe. Tafuta. Anayetafuta ni huyo huyo mnyenyekevu huyo, lakini yule ambaye amejaliwa asa, nitafute nini? Mimi mbona vipo? Nimeweka ghalani kule. Sihitaji. Bisha hodi. Wale ambao wana wale kule ndio inabidi wabishe hodi kwangu mimi. Sio mimi nikabishe hodi kwao. Hata Mungu mwenyewe abishe hodi kwangu mimi, sio nimuendee mimi. Wenye kudharau hao. Ndio maana tunakumbushwa haya maisha yetu vizuri. Tunapomshukuru Mungu leo, basi tutathmini vile vile maisha yetu. Mimi nimefikisha miaka 25, wengine wakandidati, wengine wapostulanti hapa, wanovisi ingawa hawajafika, lakini kuna wanovisi, kuna profesi wa muda, kuna profesi wa kudumu. Wote tunatafakari maisha yetu kama watawa. Mimi namshukuru Mungu. Mwanzoni nilipata shida sana wakati nimechomolewa shirikani, sasa maisha yatakuweje? Sasa niishi hivi, inakuweje hivi? Sasa siku moja nikakutana na Nuncio, tukawa tunaongea, ananiambia kwani hujamisi jumuiya? Nikasema Nuncio, na mimi si lazima nimisi jumuiya, si nilizoea. Tena wakati naachana nao nililia kabisa machozi. Kwa hiyo lazima nimisi sana. Askofu mkuu akasema, ukiona umemisi jumuiya, washa gari siku hiyo, unaenda pale unakula nao chakula cha mchana, unaongea nao, unaongea nao, unarudi. Sasa nikasema taratibu. Sasa hizi mpaka leo ni mwaka wa 3 huu wa askofu, naingia wa 4 sasa. Nazoea. Sasa kumbe naoishi nao ni jumuiya hawa. Nao kaa nao wala ni jumuiya, kumbe mambo yanaenda, tunaenda vizuri. Tunaendelea mbele. Na kwa sababu hiyo tunapotathmini hivi, tuangalie yote magumu nimeyapata mengi tu. Unafika sehemu fulani unasema hivi ndio nimeitwa hivi.
Ndio naendelea hivi, ndio yana za kwanza kule kule. Wageni ni Waafrika ambao wanasoma, wengine wanaishi. Basi hawa ndio walikuwa wageni wetu sisi. Tulikuwa watu watatu tuliofunga nadhiri zetu. Manake wote tumefikia upadri, ila tulitofautiana upadri. Mimi nilitangulia nikapata upadri, alafu akafuata mwingine mwaka uliofuata, na mwingine akafuata baada ya miaka 5. Yote katika safari ya malezi. Lakini basi tulienda kwa magumu hiyo unayapata. Wakati fulani unagombezwa na mlezi, unaona kwamba ananionea, lakini kesho na kesho kutwa anasema wewe ndio kwa mlezi. Sasa hey, kumbe ndio hivi. Sasa kama mimi niligombezwa nikalalamika, mbona mimi nagombeza? Na inakuweje? Kumbe nikasema kumbe walikuwa wananigombeza kuniweka sawa. Kwa hiyo naendelea nafunga nadhiri za daima, naendelea napata upadri, naendelea mpaka leo hii niko kama nilivyo. Kwa ndio maana namshukuru Mungu mbele yenu na kuwashukuru nyie kwa kuniombea vile vile. Nimeshindwa 1, 2, 3. Hey. Usiogope lawama pale ambapo unatekeleza yale ambayo ni majukumu, yale ambayo ni ya shirika. Ni muhimu sana. Kwa katika eneo hilo sikashangaa unawekwa hata makofi. Makofi ya upendo. Haya makofi ya upendo, uwe sawa, uishi inavyotakiwa. Ni muhimu sana. Utakapofikia mbele ndio utagundua hivi, kwa nini nilipigwa kofi lile? Ah, alitaka niishi hivi. Naona sasa ningekanyaga kule ningepotea. Lakini pata picha. Yaani ni kiongozi. Aone kwa mfano wadogo wote wamezagaa mitaani humu, wamezagaa wanashika watu nini. Sasa hili ni shirika gani? Ni shirika gani hivi? Watasemaje? Kuna mama mkuu pale. Kuna halmashauri pale. Kwa ndio maana tuweze kufuata yale yanayotakiwa. Lawama hizi wanasema kwamba sisi ni sura na mfano wa Mungu, lakini watoto wa Mungu. Kama watoto wa Mungu, utambulisho wetu uko nje ya lawama na nje ya sifa. Ukiona mtu anaanza kukusifia sana, lazima nijisitukie mwenyewe. Kwa nini nasifiwa kila siku? Yaani wewe ni wewe tu, hakuna mtu mwingine nini na nini. Huyo anataka kuniloga huyo. Ili nikimkuta nayo niseme sasa amenisifia. Hamna, wewe sifa hizi zinatoka wapi wewe? Fanya vizuri. Ni muhimu sana. Kwa hiyo niwatakie yote mema dada zangu katika kazi zenu, katika yote tuombeane hasa. Ulimwengu ni mgumu. Ukiona kwamba mnalindwa, ukiona kwamba unaonywa onywa, ujue wanakupenda sana. Usije ukajisahau ukafikiri wewe unachukiwa, ukaanza magenge. Na tusaidiane sisi sote, tusaidiane. Kila mmoja ni mlinzi wa mwenzake. Alipo hapo ni mlinzi wa mwenzake. Tusije tukawa wakina Kaini, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Sisi ni walinzi wa kila mmoja ni mlinzi wa mwenzake. Ukimwona mwenzako anakengeuka, muongoze, msaidie, ili msije mkadanganyika. Yaani mkidanganyika, ulimwengu ni mgumu sana na tutapotea. Na ujue kwamba ukifanya hovyo mmoja, ujue sisi sote tumechafuka. Sisi sote. Yaani uwe sijui wa shirika gani wa wapi, lakini awe dada mdogo amefanya vibaya, mashirika yote, mapadri wote, Maaskofu wote mnachafuka. Kwa ndio maana ni muhimu sana, ndio maana tunalindana na tuna wajibu wa kulindana. Tusaidiane, tuongozane na Mungu atupe neema hizo ili tufikie malengo yetu. Si inabidi tuwe watakatifu jamani, ndio tuwe watakatifu. Shirika sio chama cha siasa. Shirika sio chama cha siasa, ni karama ya Roho Mtakatifu. Kwa karama ya Roho Mtakatifu jamani, sio kupiga porojo, ni kuishi, kusaidiana na tuvumiliane vile vile. Hakuna aliye malaika huko ndani. Tuvumiliane vile. Piga mkwara mtu huyo, mpige mkwara wa uhakika, alafu baada ya kupiga mkwara mpe nafasi arudi, sasa huyu sio wito wake, huyu ondoka zako tu ukapumzike nyumbani na wazazi. Kawaida. Tumsifu Yesu Kristo.